Yes, bila shaka mashabiki wa Yanga wapo kwenye kilele cha furaha mara baada ya kiwango bora sana ambacho Yanga wamekionyesha, na kikubwa ambacho wanasubiri hivi sasa ni draw ya siku ya kesho kujua wanacheza na nani kwenye hatua ya robo finali kati ya Rivers United ya Nigeria, USM Alger ya kutoka Algeria ama pengine Pyramids kutoka pale nchini Misri. Sasa taarifa ambazo zimetoka kwa ukubwa muda mchache uliopita zikitikisa ndani ya kikosi cha Yanga ni kuhusiana na kocha Nasreddine Mohamed Nabi, lakini pia kuhusiana na Djuma Shaban, huyu ni beki wa kulia wa kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa mujibu wa gazeti maarufu la michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti limeripoti ya kwamba nyota Djuma Shaban, lakini pia kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi wanahitajika na kikosi cha TP Mazembe. Mazembe kama vile kiwango chake kimeshuka, timu imekuwa ipo katika wakati bora, na taarifa ni kwamba tajiri wa kikosi cha Mazembe Katumbi yeye anasema ya kwamba anamhitaji Nabi, lakini pia Djuma Shaban akiwataka kuelekea pale ndani ya kikosi cha Mazembe pale Kongo. Mzee Katumbi anawataka watu hawa kuirejesha heshima ya TP Mazembe Englebert. Nabi hajatoa msimamo wake wa kutakiwa na Mazembe, na mkataba wake na Yanga inafahamika kwamba utamalizika mwishoni mwa msimu huu. Sasa Katumbi anamtaka pia Djuma Shaban, na lengo kubwa la kumhitaji Djuma Shaban ni kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya Issama Mpeko ndani ya kikosi cha TP Mazembe Englebert. TP Mazembe ilikuwa na wakati bora sana miaka ya 2010 pale 2015 akipata mataji kiasi kwamba walivutia pia vilabu vingi ikiwemo pia kumvutia nyota Mbwana Samatta ambaye alipita pale kwa mafanikio. Kina Thomas Ulimwengu pia walielekea ndani ya kikosi cha Mazembe, lakini Mazembe hivi sasa ni kama zama zake zimemalizika. Majuzi tu walitangaza kuachana na nyota ambaye alikuwa pale kwa muda mrefu, namzungumzia Tresor Mputu, ambaye pia Tresor jezi yake nambari 8 ilistaafishwa ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Sasa tajiri ameona timu imesha drop, cha kufanya ni kuirejesha kwenye peak. Masuala yamekuwa ni mengi sana kwamba itawezekana kweli Young Africans wakamwachia kocha Nasreddine Mohamed Nabi aondoke kwenye kikosi cha Yanga kwenda kujiunga na Mazembe, ama kumwachia Djuma Shaban kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwenda TP Mazembe. Imekuwa na maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa, lakini ukiachana na TP Mazembe pia kocha Mtunisia Nasreddine Mohamed Nabi ambaye mechi ya mwisho dhidi ya Mazembe akuwa sehemu ya benchi la ufundi kutokana na changamoto fulani hivi za kifamilia. Kocha huyu pia anahitajika na klabu ya Zamalek ya pale nchini Misri ikihitaji pia huduma yake mara baada ya kuonyesha kiwango bora kimbinu tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Young Africans. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Ni wakati sahihi wa Nasreddine Mohamed Nabi kuondoka kwa wananchi Young Africans kwenda kutafuta changamoto nyingine, ama Yanga watumie fursa hii kumng'ang'ania aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Yanga kuwapa furaha wananchi? Komenti yako ni muhimu, weka chini hapo, like, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi ni Tonodha Mstaarabu Jacob Mlai, asante, uwe na wakati mwema.